Mkuu.
Naam, Isa Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu.
Mimi niko vizuri isipokuwa tu kuna mdau wetu mmoja hapa.
Mdau wetu.
Mdau wetu mmoja huyu bwana ametutumia hapa ujumbe. Anaitwa Bwana Elias. Naomba niusome ujumbe wake, alafu nimeona ametuma ni ana mantiki nzuri sana. Anasema, wakuu kwema. Imenichukua muda sana kuja kugundua kuwa NATO hii vita ya Ukraine malengo yao kwa 60% yametimia. Akasema moja, lengo kubwa la NATO ni Ukraine kuchukua Crimea na Donbas na bezi ya maeneo yaliyo ya kimkakati kwa kumshinda Urusi vitani. Kama ikishindikana, basi NATO wahakikisha wanampa hasira Urusi ili ishambulie Ukraine na kuimaliza. Ndio maana mashambulizi ya ikulu ya Urusi yalifanyika na mashambulizi ya ndani ya Urusi ili linafanyika makusudi ili Urusi aingie vitani na kuimaliza Ukraine. Urusi wakimaliza Ukraine ni kama kajimaliza yeye. Ndio maana unaona Urusi anasita sana kufanya mashambulizi kamili juu ya Ukraine. Najua unajiuliza kwa nini sasa hivi lipo lengo kubwa la NATO ni Ukraine. Kama itateketea, ina maana itakuwa rahisi kwa NATO kuunda makundi mbalimbali ya kigaidi yatakayokuwa mipakani mwa Urusi na yatakuwa na haki ya kuishambulia Urusi moja kwa moja na yanasapotiwa na NATO na yatakuwa na lengo moja tu, kumuua Putin na baadhi ya viongozi ambao hawapo kwenye ajenda yao. Ndio maana Urusi unaona anapigana kwa hesabu sana, sababu anajua hilo. Hiyo ni nini yake ya kwanza, lakini naomba nimalizie ya pili hapa, sio ndefu. Akasema rais wa Ukraine ambaye tunamuona kama mchekeshaji na sio chochote, ukweli ni kwamba tunajidanganya. Huyu mtu hajawa rais kwa bahati mbaya, aliandaliwa kitambo sana na ni agent mtiifu wa CIA. Urusi ilimchukulia poa kipindi anagombea urais kwa kuhisi ni mtu wa kawaida tu kama tulivyohisi sisi, lakini huyu pandikizi la muda tu kwa vita ilivyo. Kama rais huyu angelikuwa ni comedian kama tunavyomjua tu na si mwanasiasa, angelikuwa kesha salimu amri. Kwa akasema hivi, Urusi akiteketeza Ukraine kabisa ataishi chini ya shinikizo kubwa la ugaidi ambalo ndo lengo kubwa la Magharibi. Hii vita kama BRICS hawataingia vitani direct na kuonyesha dunia wazi kuwa wanachukia uzalimu wa Magharibi na kumsapoti Urusi direct, basi Urusi anaweza poteza, na ikitokea BRICS wakalaani waziwazi, basi tutegemee mataifa mengi yatatoka hadharani na kukemea juu ya uzandiki wa Magharibi na michezo yao ya ugaidi. Viva Putin, tumuombee sana, anapigana vita ngumu sana. Sijui katika hili Mwandagasa unaweza kumwambiaje huyu ndugu yetu ambaye ametutumia ujumbe huu hapa IBM?
Asante ndugu yangu Isa Benson Mwakilembe, ni ujumbe mzito sana. Amesema ndugu yetu kwamba Urusi anajizuia kushambulia Ukraine, sababu akishambulia Ukraine anakuwa anajimaliza. Pointi ya msingi sana ambayo nimeikariri hiyo. Pia vile vile Urusi akishambulia Ukraine, basi Ukraine na mataifa ya magharibi wanapata uhalali wa kuunda makundi yao ya kigaidi kushambulia Urusi.
Yeah.
Na pia vile vile BRICS hawana. Unajua Mwakilembe, ngoja nitoe kitu kimoja. Hamna mtu anaweza akamsaidia Urusi vitani.
Sawa.
Hakuna. Hakuna hata mmoja, kwa sababu
Unamaanisha nini?
sio nchi ya kusaidiwa hii. Mimi nasema kwamba Mwakilembe, Urusi ndio taifa ambalo lina intelijensia kubwa kwa sasa duniani. KGB. KGB ni shirika kubwa sana duniani kwa sasa.
Sawa.
Unaona nchi inafanikiwa Mwakilembe ni kwa sababu ya maafisa usalama wa taifa. Na labda tafasiri ya usalama wa taifa huenda hata baadhi ya mataifa mengi sana hawajui tafasiri yake ama maana yake ni nini. Ama huenda watu wenyewe ambao wanafanya kazi huko kwenye taifa la mambo ya usalama wa taifa huenda hata wao hawajui maana yake ni nini.
Unamaanisha nini?
Urusi KGB ndo wana usalama wa taifa.
Okay.
Taifa la Urusi.
Usalama wa taifa la Urusi upo chini ya KGB.
Aha.
Sasa hivi wanaitwa FSB.
Ah.
Unapoona nchi inayumba duniani, inayumba mambo yake hayaendi, usalama wa taifa ni wa ovyo.
Mhm.
Ni ukweli ambao watu watakuwa waufahamu na wausikilize, wauzingatie kama itawapendeza. Maana ni historia inatuambia hivyo.
Mm.
Unapoona Mwakilembe taifa linayumba, mambo hayaendi, mambo yako ovyo ovyo, vuruvala, unasikia hili unasikia hili, manake ni kwamba usalama wa taifa wa nchi hiyo ni wa ovyo.
Mhm.
Sasa KGB sio wa ovyo.
Eh.
KGB sio wa ovyo. Unapoona Ukraine anashindwa vita, Ukraine anashindwa vita kwa sababu usalama wa taifa wa Ukraine ni wa kipumbavu,
Mhm. Mhm.
ni wa ovyo. Unapoona kila mipango anayopanga Ukraine Zelensky haifanikiwi, manake ni kwamba usalama wa taifa wa Ukraine ni wa midosho midosho,
Ah.
wapigaji tu wauni.
Mhm.
Sasa hoja yako kwamba nakwambia mimi kwamba usalama wa taifa wa KGB au KGB ama FSB, wale wa Urusi wale ndio wanaofanya kazi kubwa sana kwa sasa kuliko hata CIA.
Mm.
Unapoona sasa hivi Waisraeli Wayahudi wanapigwa wanapigwa wanapigika, maanake ni kwamba Mossad ya leo ina madhaifu makubwa sana.
Mm.
Ivunjwe waanze moja,
Mhm.
ivunjwe waanze moja. Huwezi kuwa na usalama wa taifa ule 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 ule. KGB wamefanya kazi mpaka 91, 93, 95, ukabadilishwa mfumo ukaanza ukawekwa wengine.
Mhm.
Kwa hiyo Mwakilembe, ishu kwamba Urusi kwamba hivi na hivi anaweza akajema, hapana, hapana, hapana. Wana taarifa nyingi kuliko sisi,
Mm.
wanafahamu vizuri kuliko sisi.
Mhm.
Ile ni nchi ambayo huwezi kujua wanamka na nini kesho.
Mm.
Hauwezi kujua. Tunatamani sana Urusi, piga hiyo, maliza bwana, una huruma sana, maliza sana. Kumbe wenzetu wanafahamu zaidi kuliko tunavyofahamu sisi.
Mm.
Kumbe wenzetu wanaangalia na mikakati yao mirefu zaidi kuliko tunavyofahamu sisi. Tunatamani sana, mbona mzee una huruma bwana, una huruma. Kumbe huenda hata huruma hana, labda na upendo tu.
Kwani huruma na upendo vina tofauti gani?
Yaani ni tofauti mkubwa sana. Kuna watu wana upendo sana duniani na huruma hawana.
Mm. Mhm.
Na kuna watu wana huruma sana afu upendo wao hawana. Watu wengi wenye huruma Mwakilembe upendo hawana.
Mm.
Na watu wengi wenye upendo hawana huruma. Ni vitu vitofauti, huruma na upendo vitu vitofauti katika dunia hii.
Mm.
Umeona? Unaweza kuwa na mtu ana huruma lakini upendo hana.
Mhm.
Kumbe kuna anakuhurumia lakini hakupendi.
Eh.
Anakuona tu huruma kwa wakati huo lakini sio kama anakupenda. Sasa ukiangalia mtu kama Urusi wale upendo wanao,
Mm.
lakini huruma na wasiwasi.
Hawana huruma eh?
Huruma na wasiwasi.
Mm.
Kwa hiyo ndugu yangu kwamba Mwakilembe kwamba huyu jamaa NATO amefeli.
Mhm.
NATO amefeli sana.
Mm.
Kama mipango yao imeshafeli, wamefeli, yani hamna heli. Marekani kafeli, Ukraine kafeli, Umoja wa Ulaya wamefeli, wamefeli vitani, wamefeli kwenye uchumi, wamefeli kila kila kona.
Mm.
Maana ni kwamba usalama wa taifa wa mataifa yao umekuwa ni wa ovyo, hawajafanya kazi yao inavyotakiwa.
Mm. Mhm. Mm.
Ni mtu mmoja ambaye nina wasiwasi naye, kidogo, ambaye nadhani ndo anamuingiza mkenge Zelensky. Mtu anajua yule mtu yeye yuko kimaslahi ni Marekani.
Mm. Mhm.
Marekani yeye nadhani ndo anamchezea mchezo Zelensky kwa sababu ana malengo yake.
Eh. Mhm.
Sidhani kama Marekani iko bega kwa bega sana na Zelensky au bega kwa ameshamtelekeza.
Mm.
Tuliwaambia mwaka jana, tulizungumza kama segment 3 4 hivi.
Eh, eh.
Ninazungumzia na nadhani mwaka huu mwanzoni.
Mhm.
Marekani alivyomsaliti. Naona kumbuka Mwakilembe tulizungumzia hapa katikati.
Mm.
Kwa hiyo Mwakilembe kwamba labda kwamba wengi na NATO wamefanikiwa, hakuna walichofanikiwa.
Mhm.
Hakuna walichofanikiwa na
Ndio.
hawawezi eti kumrubuni Urusi, kumtriki Urusi, hawawezi.
Mm.
Hawawezi na hawataweza sababu Urusi yuko mbele ya muda.
Mm.
Vile ambavyo sisi tunavyomfikiria ni tofauti.
Mhm.
Vile ambavyo yeye anavyowaza ni tofauti. Vladimir Putin ni mtu ambaye huwezi jua kesho anaamka atakuja kuzungumza. Yaani huwezi hujui mipango yake, hujui.
Mm.
Lakini sisi tunajua.
Yeah.
Kwani Marekani sijua tu kwamba huyu jamaa akishindwa vita Marekani anakwenda kuunda ugaidi. Tunafahamu.
Eh.
Sisi tulisema.
Ndio.
Tukasema uchumi wa Urusi hauwezi kuanguka.
Mhm.
Lakini Marekani ataanguka, Ulaya ataanguka. Sisi tunafahamu.
Mm.
Tukasema mapema sana kwamba huyu jamaa alishinda vita, anahangaika hapa. Hapa anahangaika tu, tunafahamu kwani ameshinda vita.
Mm.
Kama watu waonye wao kwani akashinda vita sasa ZELENSKY.
Hapana.
So ameshinda na njaa, anahangaika tu, anahangaika anafikia anachangisha kadi za harusi. Na sasa hivi hayuko nchini. Anakaa nje anaogopa kulipuliwa. Tangu amchokonoe kwanza walitegemea labda walivyolipua Kremlin, walifikiri labda Urusi atatumia hasira.
Mm.
Lakini kumbe hamna, wala Putin hajazungumza popote katika hotuba zake.
Mhm.
Hajazungumza popote katika hotuba zake.
Mm.
Unajua mtu wa ajabu. Hajaongea popote kwamba eti Osi hajasema chochote kuhusu Kremlin kushambuliwa.
Mm.
Ameongea wenzake ndio Dmitry Peskov, Dmitry Medvedev, kina Shoigu mwenyewe kama kaongea.
Mhm.
Wakina wana Anatoli kule msemaji wa Urusi Umoja wa Mataifa ndio wamezungumza. Wamesikia Putin kazungumza kuhusu Kremlin imeshambuliwa.
Mm.
Kwa hiyo kuna mipango yao imefeli. Aibu iko kwao Mwakilembe.
Mm.
Hao wanafurukuta tu. Hakuna siri kubwa katika hii dunia. Siri kubwa ni kwamba hakuna siri kubwa tena.
Mhm.
Ndio maana ya siri kubwa. Kwa hiyo kwamba hakuna siri kubwa katika hii dunia. Mipango ya magharibi ipo hadharani.
Mm.
Putin ameweka hadharani. Kwa hiyo upe hii hapa.
Mhm. Mhm.
Hii hapa. Wakati na mambo yao Pentagoni, puuzini. Pentagoni mnamvujishia nani?
Mm.
Mvujishe wenyewe, msingizie kijana mwenye miaka 21 wote mnamkamata. Ujinga mtu. Ndio maana wale wanasema hawa ni jamani wajinga hawa. Hamna kitu. Hamna kitu. Kwa hiyo Mwakilembe swala kwamba Urusi asija kama akiingia atafanyaje?
Mm.
Hapana.
Mm.
Ndio wale muondoa Adolf Alois Hitler wale wanafahamu.
Mm.
Wanafahamu vizuri sana. Wanaenda hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, slow but sure.
Mhm.
Mdogo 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 mdogo. Tunaambia watu mkojo mdogo mdogo ndo mara nyingi ndio huwa unaoloanisha chupi. Anaenda mdogo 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 mdogo, Bakhmut hiyo kwa Bakhmut kwa wapi sasa?
Mhm.
Hao NATO kuna wasingemsaidia Bakhmut.
Yeah.
Zaporizhzhia huku wamejiandaa wakajua sasa Bakhmut naenda tutaingia Zaporizhzhia. Unakuja kusuka yamechimba mashimo Zaporizhzhia ya kufa mtu, unapita wapi?
Mhm.
Unapita angani. Kwa sababu kama Bakhmut imeenda, si wangeanzia Zaporizhzhia?
Mm.
Wameenda Zaporizhzhia, so wanapiga ukunga pembeni huko. Kwa sababu imechimba shimo, amechimbwa tangu zamani, gari haipiti, ndege ndio hizo hawana. Hamna sema kupita, ni mabomu kila kona, unaingiaje sasa Zaporizhzhia?
Mm.
Umetoa kamera kila ukizingua tu ndio unalo. Kwa unalo.
Sawa bwana.
Mwakilembe wameshindwa.
Eh.
Na wameshindwa. Hamna cha mtego wote, na unamtega nani? Unamtega Putin.
Mm.
Unamtega tuange mtega muda wote huo. Kwa una mtego wote eti unamtega nani? Gusa pale.
Ah.
Gusa pale. Hamna magaidi Urusi, wameenda wamevamia Belgorod huko.
Mm.
Wamepita wamepenya penya wameingia Belgorod, kuna ambaye kabaki.
Mhm.
Kabaki nani? So mpaka clip tunazo, kabaki nani pale Belgorod Mwakilembe?
Mm.
Wamekufa wote 250. Hakuna aliyetoroka.
Wote wamekufa 200 hata aliyetoroka wanasingizia waasi, waasi, waasi Urusi.
Wameuawa wote hawa askari.
Hamna aliyetoroka hata mmoja.
Mm.
Na wanasema tuchukue mateka sisi.
Mhm.
Mateka hatutaki mateka sisi.
Mm.
Tunaonyesha huko huko. Mwakilembe, tumshukuru ndugu yetu.
Eh,
Urusi ana mbinu nyingi.
sawa.
Ana mbinu nyingi sana. Hata kama walikuwa na mpango wa kumuingiza Urusi vibaya, kumuingiza chocho, lakini kwa bahati mbaya pale huwezi kumuingiza chocho.
Mm. Kweli.
Wale ni habari nyingine.
Mm.
Wale ni watu wa kazi, kazi sio mandazi. Wale ni wafua vyuma, wale ni wapiganaji, wale ni wazalendo haswa.
Mm.
Wale sio wa magharibi, wale sio mashoga.
Mhm.
Wale sio mashoga.
Eh, sawa sawa.
Washoga huko huko magharibi huko. Wale ni watu wa kazi, kazi sio mandazi.
Mm.
Wametunyoshea. Dunia imefurahi. Mzee Pigo zinaenda kupumzika.
Mm.
Mwakilembe, mimi bwana naongea kwa nisamehe kama sitakujibu inavyotakiwa.
Haya bwana, mimi nakushukuru.
Asante sana.
Haya.
Haya.